Shukuru wote waliohusika kwenye mazungumzo wakiongozwa na mwanajeshi aliyeiva. Mwanzoni mimi nilikuwa najiuliza how possible a soldier to be involved in economic discussions, lakini kumbe it is possible na imefanikiwa kwa ndugu Richard. Kwa hiyo kitu chochote kinawezekana, kinachohitajika ni trust, kwa sababu kwenye mitandao ameandikwa kweli, huyu amepigana Afghanistan, amepigana wapi, hapa amepigania masilahi ya Watanzania, tunampongeza sana. Sisi tunachotaka ni pesa ya Watanzania, Watanzania maskini waweze kufaidika nayo, na hilo ndio lengo letu. Na mimi niwaombe Watanzania wote tusimamie rasilimali zetu. Siku moja zitaisha, tutakuwa tunalaumiana. Kwa ndugu zangu wa Tanzania, huu ni mwanzo, ni mwanzo wa kutengeneza Tanzania mpya. Hayupo mtu atakayekuja kututengenezea Tanzania yetu, wala hatutasubiri mpaka malaika washuke ndipo tuanze kuitengeneza Tanzania yetu. Kila Mtanzania mahali alipo ni lazima ajue ana wajibu wa kufanya mabadiliko ya kweli katika nchi hii.